Basi Mungu akukaribie na akutendee sawasawa na mahitaji yako. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya watumishi wa Mungu ambao tuko nao madhabahuni hapa. Mungu abariki sana watumishi wa Bwana, neema ya Mungu isiwapungukie, na Mungu aikumbuke sadaka yenu ya utumishi wake uliotukuka mbele zake. Kanisa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Nikukaribishe kwenye wiki hii ambayo Mungu ametujalia kuwa nayo, na somo ambalo Mungu ametupa kwenye wiki hii ni lile ambalo tulianza kujifunza jana kwenye ibada za Jumapili, lenye kichwa kinachoitwa Vita ya Mungu na Miungu, Vita ya Mungu na Miungu, kwenye mabano Adoni Bezeki. Vita ya Mungu na Miungu, vita ya Mungu na miungu, kwenye mabano Adoni Bezeki. Na shabaha, somo letu lina shabaha mbili. Shabaha ya somo letu, shabaha za somo letu au lengo la somo letu ni kujua namna roho za miungu zinavyotenda kazi katika ulimwengu wa mwili kwa kutumia watu. Kwa kutumia watu. Kujua namna roho za miungu zinavyotenda kazi katika ulimwengu wa mwili kwa kutumia watu. Lakini pia lengo la pili au shabaha ya pili ni kuomba kwa kufanya vita na roho za miungu zinazodhoofisha watu wenye nguvu na kuwaondoa kwenye nafasi zao. Kuomba kwa kufanya vita na roho za miungu zinazodhoofisha watu wenye nguvu na kuondoa kwenye nafasi zao. Na tuko tunatazama ile shabaha ya kwanza ya kujua namna roho za miungu zinavyotenda kazi katika ulimwengu wa mwili kwa kutumia watu. Msingi wetu ni kutoka kile kitabu cha Waamuzi sura yake ile ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 7 na kitabu kile cha Kutoka 12 mstari wa 12. Waamuzi sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 7 na Kutoka 12:12. Neno la Mungu linasema hivi, Waamuzi 1 mstari wa 4 hadi ule wa 7, Biblia inasema akakwea wa Yuda akakwea, naye Bwana akawatia Wamidiani na Waperizi mkononi mwao, nao wakawapiga huko Bezeki watu 10,000. Wakampata huyo Adoni Bezeki huko Bezeki, wakapigana naye, nao wakawapiga Wakanani na Waperizi. Lakini Adoni Bezeki akakimbia, nao wakamwandamia na kumshika, wakamkata vyanda vyake vya gumba vya mikono na vya miguu. Adoni Bezeki akasema, wafalme 70 waliokuwa wamekatwa vidole, wamekatwa vyanda vyao vya gumba vya mikono na vya miguu, waliokota chakula chao chini ya meza yangu, waliokota chakula chao chini ya meza yangu. Kama nilivyowatenda mimi, Mungu amenilipa vivyo. Wakamleta Yerusalemu, naye akafa huko. Kutoka 12 mstari wa 12, Kutoka 12 mstari wa 12, maandiko yanasema, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa wanadamu na wa wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana nilitoa utangulizi juu ya somo hili ambalo Mungu amenipa kwa mwezi mzima huu wa 7. Na nikwambia kile ambacho Mungu ameniweka ndani yangu kwa mwezi huu na mimi nikiachilie kwako. Ninamwamini Mungu ya kwamba Mungu anapoachilia ufunuo kwa watu wake huwa ana kusudi la kuwasaidia. Na Mungu akiachia ufunuo wa neno kwa majira fulani huwa anaachilia na upako wa huo ufunuo kwa majira hayo ili kuwasaidia watu wake. Neno la Mungu kila siku ni jipya, na Mungu kila siku anaachilia ufunuo kwa ajili ya kuwasaidia watu wake. Na ndio maana mahali fulani Daudi akasema neno la Mungu ni taa ya miguu yangu. Maana yake neno la Mungu linaongoza hatua zetu. Sasa Mungu ametupa ufunuo huu kupitia kitabu hiki cha Waamuzi sura ya kwanza juu ya mtu mmoja anaitwa Adoni Bezeki. Na jana nilitoa utangulizi nikamwelezea Adoni Bezeki ni nani. Nikasema Adoni Bezeki ni mfalme aliyetawala Kanani kwa miaka ile wakati wana wa Israeli walipokuwa wanaingia Kanani. Na maana ya neno Adoni Bezeki maana yake ni mtawala wa Bezeki. Huyu Adoni Bezeki alikuwa ni mtawala katili, mtawala ambaye alikuwa anaabudu miungu Baali, ambaye alikuwa na operate shughuli zake za ufalme chini ya mamlaka ya miungu Baali.
Na jana nilizungumza namna ambavyo miungu inaweza kufanya kazi ndani ya mtu. Kwa mfano kwa Adoni Bezeki, miungu bahari ilikuwa inafanya kazi ndani yake. Kwa lile agizo la kuwakata watu vidole gumba vya miguu na vya mikono halikuwa tu agizo lake, bali lilikuwa ni agizo la miungu iliyokuwa inafanya kazi ndani yake. Na tunaona baada ya wana wa Israeli kuingia Kanani, Mungu alipokuwa na hukumu hiyo miungu ya Kanani, Mungu alimhukumu Adoni Bezeki sawasawa na kile ambacho yeye alikuwa anakitenda. Na ndicho ambacho pia tumekiona kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 12, wakati Mungu anawakomboa wana wa Israeli, anahukumu miungu ile ya Misri, Mungu aliwapiga na kuwaua wazaliwa wa kwanza, kwa sababu Farao alikuwa anawatesa wazaliwa wa kwanza. Israeli ni mzaliwa wa kwanza wa Mungu. Kumtesa Israeli ni kumtesa firstborn wa Mungu. Kwa hiyo unapomtesa firstborn wa Mungu, Mungu anapokomboa firstborn wake, na wewe anampiga firstborn wako. Yaani Mungu analipa sawa sawa na kile ambacho ulitenda wewe. Ndio maana Mungu anapokuja kuhukumu miungu ya Kanani, anapiga Adoni Bezeki kama alivyowakata vidole wengine, Mungu anamkata vidole na yeye. Mungu anapokwenda kuhukumu miungu ya Misri, anapohukumu miungu ya Misri kama ambavyo Farao aliwatesa wa Misri kwa kuwatumikisha na kuwaua watoto wa Misri, Mungu naye anaua wazaliwa wa kwanza wa Misri. Kwa hiyo vita ya Mungu na miungu. Mungu anapofanya vita na miungu huwa anashughulika sana na makuhani walioshikilia zile miungu, iwe kwenye taifa, kwenye nchi au kwenye familia au kwenye eneo lolote lile. Tuliwahi kwenda sehemu fulani na mtumishi mmoja rafiki yangu, ilikuwa ni nyumbani kwetu. Tena mtumishi wangu, huyu mtumishi rafiki yangu ni ndugu yangu. Sasa kuna ule mtaa ambapo tulikuwa, kuna mchawi ambaye alikuwa anatesa sana watoto wa ule mtaa. Siku moja mimi sijakuwa kiroho kipindi kile sana, leo mtumishi akaniambia kuna hali ambayo inakuwa sio ya kawaida hapa nyumbani. Watu wanakufa, watu wanaharibika, maisha yanaharibika tu. Akaniambia inabidi tufanye hukumu juu ya miungu inayotengeneza mauti kwenye haya maeneo. Mimi sikumuelewa vizuri bado. Kwa hiyo akawa niamsha usiku, tunafanya maombi ya aina fulani. Tulipokuwa tunafanya ile maombi, tulipiga maombi ya siku 7, maombi ya nguvu sana. Baada ya siku 7 hizo sisi tukamaliza tukaondoka. Hazikupita wiki mbili, mama mmoja aliyekuwa mchawi mkubwa sana, aliyekuwa wakala wa miungu kwa lile eneo, alianguka bafuni akapooza. Baada ya wiki moja akafa. Mtumishi akanipigia simu akaniambia, umeona nilichokuwa nakwambia? Tangu hapo nilijua ninapofanya maombi ya, yani Mungu anapofanya vita na miungu, Mungu akishuka kuhukumu miungu, wale makuhani wa miungu ile lazima kipata cha moto. Na ninakwambia hili kwa sababu kama uko hapa wewe pia ni kuhani wa miungu mingine. Tunapofanya maombi, tukiingia kwenye ile pointi ya pili, ile ya lengo la pili la kufanya vita, kuomba maombi ya vita na miungu, Mungu akishuka kuhukumu miungu, akiwepo mchawi yoyote ambaye anahusika na hiyo miungu kutesa maisha yako, lazima kimpate cha kumpata. Yaani haiwezi kumwacha salama. Tangu wakati huo haya maombi huwa hatuyafanyi bila watu kuambia. Wewe usifanye maombi haya bila kumwambia mtu. Tunapofanya maombi ya kuambia Mungu afanye vita na miungu, kama kuna wakala wa miungu anayehusika, lazima kipate cha moto. Bwana Yesu asifiwe. Na mkifanya maombi haya kwenye kitaifa, kwenye kinchi, kuna mambo lazima yatokee. Mkifanya maombi haya kiwilaya, kikanda, kimtaa, hivyo, kuna watu lazima kipate cha moto. Na ndio maana mahali popote, wale wasomaji Biblia wanafahamu kwa kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 13, ukianzia ule mstari wa 18 na kushuka chini, wa 4 na kushuka chini, kuna mtu mmoja anaitwa Elima mchawi au Bar-Yesu. Huyu mtu alikuwa anaishi kwenye sehemu moja inaitwa kisiwa cha Pafo, ambako pia Paulo alikuwa anaenda kufanya kule huduma na shughuli zake za Injili. Na siku moja Paulo akawa amealikwa yeye na rafiki na mwenzake kwenda kutembea kwa yule mtu mwenye cheo anaitwa Sergio Paulo, yule liwe liwali, Liwali. Paulo alivyokwenda kuhubiri Injili kwa Sergio Paulo, mtu mwenye akili amealikwa kwa liwali, ameenda kuhubiri. Yule Sergio, yule Elima, yule mchawi alikuwa yuko pembeni mwa liwali, anamtia moyo wa kuacha. Yaani wao wanamhubiria Injili. Labda nisome huu mstari hapa kabla sijaenda mbele zaidi. Kila kitu nataka ukitazame hapa. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ile ya 13. Matendo ya Mitume. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13. Kuna kitu hapa nataka ukitazame. 13. Biblia inasema hivi. Tuanze mstari wa tukianza kujua utachelewa sana, mimi nataka nielewe. Tuanze mstari wa 7. Mtu huyo alikuwa pamoja. Tuanze mstari wa 6. Walipokwisha kupita katika kisiwa chote cha Pafo. Walipokwisha kupita katika kisiwa chote cha Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Unasikia vizuri? Huyu Sergio Paulo ni liwali, ni mtawala wa lile eneo, ni kiongozi wa, yani ni kama kiongozi wa kiserikali wa lile eneo. Lakini kwenye hilo hilo eneo, kwa hapo Pafo hapo hapo kuna mtu mmoja mchawi anaitwa Elima, naye yuko pale pale. Umeona sasa huyu ni kuhani wa hiyo madhabahu ya hiyo miungu ya hapo Pafo. Pafo ni kisiwa. Ule mstari wa 7. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Huyu liwali ana shauku ya kufundishwa neno, lakini Elima yule mchawi, maana ndio tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho, akamwambiaje? Ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, wachi kuipotoa njia za Bwana zilizonyooka? Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda. Mara kiwi ikamwangukia na giza, akazunguka huko nao kutafuta mtu wa kumshika mkono na kumuongoza. Angalia, Paulo anataka kuhubiri Injili. Sauli Paulo anataka kuhubiri Injili kwa Sergio Paulo, anataka kumhubiria Injili, lakini mchawi anamtia roho za kuacha kusikiliza Injili. Unaweza ukaona kwenye kila eneo, na hapa ni Pafo hapa. Huyu ni mchawi ambaye yuko Pafo, maana yake anamfungia mlango huyu kiongozi wa Pafo asisikie Injili. Miungu iliyoko Pafo iko ndani ya Sergio, ya Elima, huyu mchawi iko ndani yake. Huyu Elima anaenda kutumika kama kizuizi cha kumzuia asipokee Injili. Nisikie vizuri. Unaweza kuona kuja kanisani hapa, lakini wakawepo makuhani wa miungu ya kipepo, miungu wanazuia mtu asikie Injili. Yaani tunamhubiria Injili, tunamhubiri Injili, unaingia kanisani hapo, ukifika hapa ni usingizi. Umeelewa vizuri? Kuna mtu anaweza kawa anakuja kanisani, lakini kumbe ndani yake amevaliwa na miungu kama Elima. Akiingia ibadani, yani mtasifu, yeye ameuchuna tu, yuko analibinya lihilizi lake, ametumwa kuja kufunga ibada. Mnaomba, anasema wingu ni zito, wingu ni zito, wingu ni zito. Angalia umekaa na nani? Geukia jirani yako, mwambie nimekaa na mtu au nimekaa na Elima hapa. Elewa vizuri? Yaani anakaa tu pale, ni mtu, lakini ndani yake kumbe kuna miungu. Yule Elima ulikuwa ukimwangalia hivi ni mtu, lakini ndani yake kuna miungu ya kisiwa cha Pafo, kuna miungu ya pwani inayotawala pwani. Hebu sema miungu ya pwani. Pafo ilikuwa ni pwani, Dar es Salaam ni pwani. Miungu ya pwani pamoja na mambo mengine, miungu ya pwani yoyote inafanya vita sana na Injili. Inafanya vita sana Injili. Mpenyo wa Injili kwenye maeneo ya kando kando ya bahari, ziwa na mito ni ngumu sana. Kwa mpaka mtoboe, watumishi wa Mungu mnayo kazi kutoboa kwenye anga hili. Ili uweze kufanikiwa lazima uihukumu ile miungu ya lile eneo. Na angalia Paulo, ili injili yake ipenye kwa Sergio, kwa huyu mkuu wa wilaya, ili injili yake ipenye, akamkemea, na alivyomkemea Mungu akashusha giza juu ya yule Mchawi akapigwa, anapigwa mchawi, uchawi uliomo ndani yake unashindwa kufanya kazi. Na nikasema hivi, Mungu akiwa na hukumu miungu, lazima aliyeibeba akipate cha moto. Unaelewa sawa eh? Wewe utaniambia tukishafanya maombi hapa, wiki tukifanya maombi hapa, kuna watu kama yupo kwenye mtu kwenye familia ambaye kabebeshwa mizigo ile ya ukoo ile, kabebeshwa lile kikapu kile, anakale kamkoba kabibi kale, anafunga watu wasiolewe, anafunga watu wakizae. Tukipiga hiyo miungu, tukihukumu hiyo miungu, yule lazima apate shida. Najua namhurumia, wewe mhurumie, mhurumie, lakini asiposalimisha, acha mkono wa Bwana ushughulike naye, inatosha. Unajua watu wengi, mafanikio ya watu wengi yamefungwa na miungu. Yaani maisha ya watu wengi yameharibiwa na miungu. Yaani si mahusiano ya watu na Mungu. Mimi nakwambia. Yaani si mahusiano ya watu. Watu wengi wanampenda Mungu sana, lakini miungu. Yaani rohoni wanataka kufanya mambo ya Mungu, lakini mili yao inagoma. Yaani ndani unamsikia mtu anampenda Mungu kabisa, anampenda Mungu kabisa, lakini miungu inamvuta. Kuna watu watoi sadaka, sio kwamba wataki kutoa sadaka. Yaani rohoni unasikia wanataka kutoa sadaka, na wengine wanakuja nazo kanisani, wanarudi nazo nyumbani. Kuna mtu ametembea na sadaka miezi miwili mfukoni, imo mpaka bahasha imechakaa. Miungu inamzuia usitoe, usitoe. Tukihukumu miungu hiyo, mtashangaa na mafungu mtaanza kukunja hapa. Unaelewa vizuri Luta? Yaani mafungu. Apostle, kule kwa kule mafungu itaanza kuja kabisa. Yaani kuna tumiungu tunafunga watu. Yaani wanataka kusikia injili. Yaani ukihubiri injili ya sadaka, namwambia wameanza kutafuta hela. Unawasikia eh? Kanamwambia sikioni wameanza. Kana kuloga. Ndio hivyo yani. Miungu, hebu sema miungu ya pwani. Miungu ya Pafo ndio miungu ilikuwa Dar es Salaam hapa. Ndio miungu ilikuwa inafanya kazi kule ng'ambo ya ziwa Genesareti. Kwa yule Mgelasi yule alikuwa na mapepo 2000, ndio hiyo miungu iko da. Yule naye alikuwa ni mtumishi wa Mungu, ni mwinjilisti kabisa kimataifa, inabidi aende akahubiri Dekapoli, lakini amefungwa na miungu ya pwani asiweze kuhubiri. Na ndiko ambako alitoka pia Gadala, Maria Magdalena alikuwa na mapepo 7 ya ukahaba. Ni miungu ya pwani. Acha hiyo miungu ni hatari, inapiga vita sana. Kwa hiyo tunahitaji kufanikiwa Dar es Salaam, lazima tupige miungu ya Dar es Salaam. Yaani miungu ya Dar es Salaam iseme abe kwenye maisha yako. Miungu ya Dar iseme nimekoma kwenye maisha yako. Ikisha inua mikono, yani kitu kidogo tu mwanangu, hata miogo inakutoa kwenye umaskini. Lakini vinginevyo pambana unavyopambana, hakuna anayekusikiliza. Wiki hii na mwezi huu, mwezi huu mimi unakupiga miungu tu. Mimi nataka da ielewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kila miungu ambayo inatawala, kila miungu iliyokamata watu wa Mungu kwenye jiji hili, mwezi huu lazima iachie kwa jina la Yesu. Haleluya. Hebu inua mkono wako juu kwa Bwana, sema kwa jina la Yesu. Kila miungu iliyokamata maisha yangu kwa kutumia wakuu wa giza, waganga na wachawi, wazee wenye mamlaka kwenye eneo hili, ninaitiisha leo mkono wa Mungu wenye nguvu uhukumu kinyume na hiyo miungu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Pigie Yesu makofi mengi mengi. Haleluya. Sasa jana tulianza kuangalia hapa na nikakufundisha namna ambavyo miungu hii iliyokuwa ndani ya Adoni Bezeki na asili ya miungu inavyofanya vita na watu wakubwa. Haifanyi vita na watu dhaifu. Ikisha gundua una kitu cha tofauti ndani yako, ndio inakuwa kwanza kushughulikia. Yaani kigezo cha kwanza cha kushughulika na wewe, miungu wachokitumia ni wewe kuwa na kitu cha tofauti, ni wewe kuwa na nguvu. Adoni Bezeki alikuwa anaua wafalme, anakata vyanda vya wafalme, anawadhoofisha, kuwafanya wawe dhaifu, wasiweze kushika. Kwanza anaondolea utambulisho kwenye fingerprint, anakata kile kidole, anaondolea uwezo wa kuwa na kumbukumbu, wasitambulike, wafanye kazi kubwa lakini wasitambulike. Na ndivyo ilivyo miungu ikikata vile gumba vya watu wa leo hii, inawaondolea utambulisho. Mtu ambaye anatumikishwa na roho za miungu, hata afanye jambo zuri namna gani, yeye hakumbukwi, yeye haonekani.
Wataonekana wengine. Hebu jifikirie. Wewe si wa Shinyanga wewe. Eti ziwa Victoria aligundua nani? Eti mzungu. Hivi kweli? Yaani mtu watu wame yani mtu aliyeliona ziwa la kwanza wa kwanza ziwa ni mzungu jamani. Msukuma yuko pale pale yani. Yaani hautambuliki. Wewe unaweza kugundua mgodi wa madini ya almasi, lakini wewe hautambulikani. Yani wewe ni wewe, yani wewe hamna. Anatambulikana Mr. nani nani kule, Dr. nani huko. Yeye ndio anatambulikana, anaandikwa kwenye mavitabu, kwenye library, anatangazwa huko. Wewe mzee Shija Maduhu hakuna. Yaani hata ufanye jambo zuri namna gani, unaweza uka present kitu ofisini au kwenye kikao na kikaipitisha nchi kwenye mazingira mazuri. Wewe ndio umeplan hicho kitu, lakini wewe usitambulike kabisa. Ngoja kupata mfano mdogo. Ndugu zangu, unajua M-Pesa ilianzishwa na Mwafrika. Yaani mtu aliyeplani formula ya M-Pesa, kutumia simu kutunza pesa, kutuma pesa, ni Mkenya. Lakini sijui kama alipata haki kama angekuwa amepungua mzungu. Yaani kwa kweli tunafanya vitu vizuri lakini vinakuta vitu. Sisi tukigundua, sisi labda ngoma, hata ngoma sijui kama tuligundua sisi. Lakini vitu vya maana yani utambulikani unakatwa. Kwa hiyo roho za miungu zikiwa zinaoperate kwenye maisha yako, hata ufanye jambo jema namna gani ofisini, unachukiwa bila sababu. Hakuna utambulisho. Na ndio maana Adoni-Bezeki alikuwa na wakati vile gumba ili kuondoa utambulisho. Hawana sign. Hakuna nyakala kama wana sign. Hivyo, lakini jambo la pili nilikwambia ni kuwapotezea uwezo wa kumiliki vitu kwa muda mrefu. Hawashiki vitu kwa muda mrefu. Mikono haiwezi kushika vizuri kama dole gumba limekatwa. Na ndio maana watu ambao wamekatwa dole gumba kwa namna ya rohoni hawawezi kumiliki vitu kwa muda mrefu. Akiwa na ndoa ni ya muda miezi mitatu. Yaani ni mobile, ni kwa muda mfupi tu, temporary. Akiingia kwenye biashara ni kwa muda, mhesabie miezi tu. Hata kama kaanza na milioni 30, miezi tu michache. Yaani anaweka mzigo, akinua mzigo mara ya kwanza wa milioni 30, wa pili ni wa milioni 15, wa tatu wa milioni 7, wa nne wa 200,000. Mwisho wa siku anafunga frame. Yaani tangu anaanza anashuka tu, hawezi kumiliki kitu kwa muda mrefu. Hata ukishika kitu kizuri, yani hata akishika kitu kizuri vipi, hakiwezi kukaa. Hata ununue nguo nzuri inaungua. Yaani huku unanyoosha inaungua. Miungu ina parade. Huwezi kukaa na vitu kwa muda mrefu. Vikikaa ujue ni vibaya, lakini vizuri havikai. Umekatwa dole gumba la rohoni. Na yale ya miguuni jana nilikwambia kwanza nikupunguzia mwendo. Mtu akikatwa vidole gumba vya miguuni, aliyekuwa anakimbia kilomita 500 kwa saa, anakimbia kilomita 5 kwa saa. Anapunguza speed. Na ndio maana kuna watu ambao ni watu mizigo. Yaani ni wazito kufanya maamuzi. Hiyo ni dalili ya kwamba umekatwa dole gumba la mguuni. Nilifundisha mahali fulani, kuna mtu alisikia lisomo nafundisha, akaja kwenye maombi. Nilivyokuwa namuombea, kidole gumba kilianza kuvuta, kinajikunja kama samaki. Kidole gumba. Yaani niliamini kwamba I say achana hizo roho. Hizo piga zile roho zikasemaje ndani kwamba zimempunguzia spidi ya maisha yake. Mahali alipo ilibidi asiwe pale. Ilibidi awe mbali sana, lakini ni mzito kufanya maamuzi. Yaani hata umwambie njoo uchukue mtaji kesho saa 4 asubuhi, atakuja saa 12 jioni. Yaani ni mzito kwenye kila kitu. Kuna watu ni wazito. Yaani hata umpe appointment kwamba nenda eneo fulani, ukutana fulani, atakusaidia, atachelewa. Kuna ngoma hapa hata iamke saa 10 inajiandaa kwenye ibada, lazima tuifike hapa saa 6. Lazima tuachelewe. Yaani ile iliturugia mpaka impite kila Jumapili. Mzito kuchukua maamuzi. Hasa ukikutana na kijana aliyekatwa dole gumba kwa namna ya rohoni, unaoa lini? Ah, bado tu.
Anaweza akawa rafiki wa binti kwa muda mrefu, lakini hajawahi kumwambia kwamba anampenda. Yeye hicho kitu. Yaani wako hivi hapa wanatembea wote tu. Anamnunulia chipsi, anamnunulia saa, anampa vizuri, lakini kufunguka. Yaani ili aseme bwana wewe, mimi bwana kwa kweli hapa ndani sijielewi. Huku ndani mimi yani nimekufa. Mimi bwana hawezi kuongea mpaka anaolewa. Ah, I say, yani anaumia rohoni, hawezi kusema. Dada, ukiwa na binti kijana, ukiwa na binti uliyoko hapo, ukiwa na kijana anakufuatilia fuatilia, yani amekubana bana, anapenda kupiga picha na wewe na afunguki, muombee. Unajua amekatwa kidole. Amepoteza uwezo wa kuamua, miungu imekamata uwezo wa kuamua. Anahitaji lakini kusema. Sasa mbona mnaniangalia vibaya? Naongea na watu wa upande fulani hivi. Haleluya. Hawezi kuongea. Akifika tu anaanza kula kucha kama msichana. Hey. Huko kwenu mvua inanyesha. Kwa kweli jua linawaka. Haya. Yaani unamtoa out kabisa, mnakutana, mnakaa, mnakula kitimoto, unanunua na Mirinda na Grand Malta. Alafu unaishakuza mvua inanyesha. Huo mzimu ukuachilie kwa jina la Yesu. Amekatwa dole gumba. Lakini pia hata wadada hivyo hivyo, anakuambia subiri nijifikirie. Yaani subiri nijifikirie nitakwambia. Anakuambia sasa. Anajifikiria, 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 hawezi kuamua mpaka uchumba unaharibika, mpaka kijana anaamua kuwa mwingine, hawezi kuamua, amekatwa dole gumba, kapoteze, kazuiliwa, amepunguza spidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa muda wetu sio rafiki, nataka nimalize hapa alafu tuende kumshukuru, kuende kuomba, ni kuacha kwa ajili ya kesho. Nimesema leo nafundisha na kesho kuanzia Jumatano ni operation. Kuanzia Jumatano ni operation. Kuanzia Jumatano, na leo tutapiga na kesho, lakini kuanzia Jumatano huyu umevaa vizuri. Kwa sababu kama kuna karoko kote kama le mbibi kasha kanani kalikaba kakwenu huko wapi huko sijui wapi huko Lundewa kalibaki humo ndani ka Adoni Mbeya. Tutaelewana tu. Sasa kitu ambacho namna ambavyo shetani, namna ambavyo mambo ya kushughulikia unapofanya vita na miungu. Nisema jana hapa na leo nataka tumalizie sehemu hiyo ya kwanza, mambo ya kushughulikia unapofanya vita na miungu. Tusema jambo la kwanza ni kushughulikia mambo yote ya kiganga na kichawi yaliyofanyika juu yako. Mambo ya kushughulikia unapofanya vita na miungu ni kushughulikia mambo yote ya kiganga na kichawi yaliyofanyika juu yako. Na jambo A ambalo tulilitazama hapo jana ni kushughulikia alama. Ya kushughulikia alama na chapa za miungu zilizowekwa kuwa utambulisho wa kumilikiwa na kutendewa na miungu. Kumilikiwa, kushughulikia alama na chapa za miungu. Kushughulikia chapa na alama za miungu. Na hapa jana tuliangalia alama ya chale na maandishi. Alama za chale na maandishi. Kile kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ya 19 mstari wa 28 mpaka 29. Chale na alama. Chale na alama, chale na alama zingine ambazo tulitazama jana. Mstari ile Mambo ya Walawi 19 mstari wa 28 anasema, msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama milini mwenu, mimi ndimi Bwana. Msimnajisi binti yako ili umfanye awe kahaba, ili iwe kuiandama, ili isiwe hiyo nchi kuandama ukahaba na nchi kukawa na uovu mkuu. Jana tuliangalia alama tatu. Alama ya kwanza ilikuwa chale. Chale, alafu alama ya pili ikawa ni alama za kuchora, na alama ya tatu ni ile alama inayowekwa kwa njia ya zinaa. Kwa njia ya zinaa, kwa njia ya zinaa ambayo watu wanafanya uzinzi huko na mili yao inawekwa alama ambayo inatoa uhalali kwa miungu kufuatia. Labda ngoja nikupe kitu kimoja hapa. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo Yesu, alama ni ishara ambayo adui huhakikisha anaiweka kwenye kila eneo ambalo atashughulika nalo kwa wakati uliopo na wakati ujao. Kumbukwe wana wa Israeli walipoingia kwenye nchi ya ahadi Kanani, kwenye lango la Yeriko walikutana na mwanamke mmoja anaitwa Rahabu. Na walipokutana naye Rahabu, wakakaa kwake akawatunza. Na alipowatunza Wakati wanaondoka akawaambia wamwachie alama ya uaminifu. Hebu sema alama ya uaminifu. Ile alama ya uaminifu ni kwamba watakapokuja kuiangamiza Yeriko, wakiiona ile alama, yeye na waliomo ndani ya ile nyumba waweze kuwahifadhi hai. Manake wale Waebrania wakija kuangamiza lile taifa, yeye wakiona ile alama ndio imtambulishe ya kwamba yeye na waliomo ndani hawapaswi kuuawa, wawemo wema au wabaya, lakini hawafai kuuliwa. Alama. Akawaambia niwekeeni alama ya uaminifu, na wao wakachukua kitambaa chekundu wakakifunga kwenye dirisha lake. Kwa wakazungumza wajeshi wote kwamba jamani, tunapokwenda kuangamiza Yeriko, mkiona nyumba ina kitambaa chekundu, hiyo ipiteni, msiharibu. Waliomo ndani yake muache salama, wawe ni wachawi, wawe ni wabaya, mkiona alama muache wale watu. Unaona ile ilikuwa ni alama ya uaminifu. Kwa katika ulimwengu wa roho, Mungu mwenyewe huwa anawawekea watu alama ya uaminifu, na hata kuzimu nayo huwa inawekea watu alama ya uaminifu. Na alama hii inaweza ikaonekana au isionekane. Paulo anasema hivi kwenye Wagalatia ile sura ya 6 mstari wa 17. Paulo anasema hivi, Wagalatia sura ya 6 mstari wa 17, tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana nimechukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Kwa maana nimechukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Mtu asinitaabishe, mimi nina chapa za Yesu. Kwa njia hii, kwa sababu ana chapa, anatambulikana. Ukimwangalia Paulo, chapa huioni kwa macho ya mwili, lakini kwa macho ya rohoni anayo chapa ya Yesu. Kwa waganga na wachawi, kuzimu, miungu ina tabia ya kumwekea mtu chapa. Hebu sema chapa. Na chapa mojawapo ambayo inatumika ni chapa za chale, na hayo maandiko kama nilivyokuambia, hayo matatu, lakini pia chapa ya zinaa na chapa zingine ambazo zinawekwa kwenye miili ya watu bila kuonekana, kama wewe nitakufundisha hapa chini mambo ambayo huwa yanaambatana na chapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Chapa au alama zimebeba mambo yafuatayo. Mambo ambayo alama na chapa za miungu zimebeba. Mambo ambayo chapa na alama za miungu zimebeba. Alama au chapa za miungu zimebeba utambulisho kwamba wewe ni nani na unastahili utendewe nini. Chapa au alama za miungu. Chapa au alama za miungu zimebeba utambulisho. Zimebeba utambulisho ya kwamba wewe ni nani na unastahili utendewe nini. Utatendewa nini ni kwa sababu una chapa gani. Wewe ni nani kwa sababu una chapa gani. Paulo anasema tangu sasa mtu asinitaabishe. Kwa ukiwa na chapa ya Kristo wanajua hii ngoma sio ya kutaabisha. Kwa ukiwa na chapa nyingine anajua huyu inabidi atendewe haya, sababu ana chapa hii. Kwa ndio maana hakuna mganga ambaye utaenda kwake asikuwekee chapa, asikuwekee alama. Lakini pia nguvu za giza zikifanikiwa kuingia kwenye maisha yako, miongoni mwa vitu ambavyo vitahakikisha vinakuachia ni alama kwenye mwili wako. Unaweza ukaachiwa hata kadoti tu ikawa ni utambulisho. Popote utapokwenda unatambulikana ya kwamba wewe ni nani. Ngoja nikupe mfano mdogo hapa. Kitabu kile cha Injili ya Yohana sura ya 20 mstari wa 25. Injili ya Yohana sura ya 20 mstari wa 25. Injili ya Yohana sura ya 20 25. Wewe andika alafu mimi nisome ili tusaidie kuwahi muda. Nataka nimalize dakika 15 zijazo hapo ndio nimeshamaliza. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemuona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoiona mikononi mwake kovu za misumari na kutia kidole changu katika mahali pa misumari na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Huyu ni mwamba mmoja anaitwa Tomaso. Anaambiwa Yesu kafufuka, anawaambia mnasemaje nyinyi? Mimi mpaka nione alama za misumari. Kama sioni alama za misumari siamini hata, sio kuamini tu, hata kidogo.
Lazima nione alama ili nijue kwamba huyu ni yeye, sio mtu, kwa sababu watu wa duniani wawili wawili, asije akaja anayefanana naye akasema mimi ndio yeye, nilikuwa nimekufa niko hai. Asema a mpaka nione misumari. Tamtambua Yesu kwa alama za misumari. Nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Yaani hata mwandishi alitunga wimbo anajua akifika mbinguni ili kumjua Yesu lazima sasa tuambie oneni ngoma hizi hapa. Utambulisho. Sasa miungu inatambua mtu kwa alama kwamba huyu ni nani. Na ukiwekewa alama, maana yake popote utapoenda wanakuwatambua kwamba huyu ni Masai, huyu ni Mnyakyusa, huyu yuko hivi. Kwa hiyo tumtendee nini? Huyu bwana yupo kwenye ukoo fulani, bibi yake alikuwa mchawi na bibi yake alikufaga anadaiwa, hajatoaga kafara yake ya mjukuu. Sasa huyu ni mjukuu wake, hii ndiyo chapa ile ya kwake aliwawekea, tubebe huyu. Unajulikana kwa chapa ambayo umewekewa. Sasa wako ambao wamechanjwa chale za namna fulani, wanajulikana mpaka mahali walikotokea. Hizi ni alama zinazoonekana. Kuna alama zisizoonekana zipo kwenye damu. Jana nimekwambia hapa, wewe ukitoka hapa kama umeokoka kwa safiri, ukakutana na mtu okoka, kama na wewe una neema ya Mungu kweli kweli iko ndani yako, yaani utashangaa tu mmependana, mmevuta, yani mnavutana, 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 na ghafla anakuwa rafiki yako. Yaani utamwamini, utamwachia begi lako na kuchimba dawa, yaani automatic unamwamini kwa sababu roho iliyoko ndani yake na kosa vutana. Na ndivyo ilivyo mtu wa mapepo, marafiki zake huwa ni wa mapepo. Yaani wakiangalia na hivi kwa ndani wanavutana, upako unavutaga upako. Nisikie. Na ndio maana watu wenye historia ya kufanana ndio huwaga wanaoana. Wewe kama umeoa, fikiria historia yako, angalia na mwenzako. Kuna namna wewe utakuta kuna mapito uliyopitia wewe na yale yapitayo hayo. Wewe uliwahi kunyanyaswa mahali na yale aliyokunyanyaswa mahali. Hebu sema upako unavutaga upako. Ile tafasiri ya chuma hunoa chuma ndio hiyo sasa. Yaani upako unavutaga upako. Na ndio maana mtu akisema kwamba oh, mimi kwa kweli nilikosea sana kuoa, nilioa mwanamke wa hovyo ovyo. Wa hovyo ovyo hauwagi asiye wa hovyo ovyo. Yaani kama umeoa hovyo ovyo, wewe ulikuwa wa hovyo ovyo. Unaona vizuri? Kuna ndoa moja kwenye Biblia ni ndoa ya mfano. Sio Adamu na Eva, ndoa ya Anania na Safira. Mwanaume alikuwa ni muongo Anania, na mke wake alikuwa muongo. Hao watu walikuwa wanafanana. Ndio maana wanawaambia watu, ukitaka kuoa, oa mtu mnayefanana naye. Kama hufanani naye, basi omba upako wa kufanana wa kwako. Sasa kama yeye ni yupo kule, bora akufuate wewe au umfuate yeye. Yaani mwanamume anasema uongo na mwanaume, yaani wote ni waongo. Hiyo ndoa haina shida. Ukiona wewe na mume wako mnatofautiana, ujue kuna mahali fulani tu hamjakaa sawa. Lakini mkifanana, hata kama ni mlevi, mkote walevi mnapiga story na mnalala vizuri tu. Mungu akusaidia akupe upako wa kufanana wa kwako. Kama ni mlevi akufuate wewe, sio wewe umfuate yeye sasa. Lakini mwenye roho yenye nguvu ndiye anaweza kumvuta mwingine. Unaelewa vizuri eh? Yaani kama wewe una roho wa Mungu kweli kweli, lakini kama ni msanii atakuvuta. Na ndio maana kuna mabinti waliolewa na watu wa dini nyingine. Alafu mabinti wale kwa sababu walikuwa hawajasimama, yule mwenye nguvu akamvuta upande ule. Lakini kama binti alikuwa na nguvu, unashangaa mwanaume taratibu anaanza, anaacha kuvaa ile nani, anaacha kuvaa na nini, baadaye anaingia huko. Amemvuta upako, umevuta upako. Haleluya. Mungu akupe upako wa kuvuta kwa jina la Yesu. Sasa nataka nizungumze kitu gani hapo? Hebu sema alama. Alama zimebeba utambulisho ya kwamba wewe ni nani na utendewe nini. Utendewe nini? Uolewe au usiolewe, alama zitasema. Ndugu zangu, mnapofunga ndoa mnasemagaje? Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa kati yangu kwa ndoa, na kuwa mwaminifu mpaka nini? Hebu sema iwe ukumbusho. Sasa ile pete mtu akivaa, mimi sina pete yangu hapa. Hapa hata nijichanganye vipi, ngoma zikianza sema tu huyu hata tushangeke naye huyu.
Yaani hata kama kuna dada alikuwa ananizimikia zimikia hivi, akiona kapete yake anakata tamaa. Lakini akisema Kuyenga hapa, akisema haleluya, wanaangalia hapa. Wakiona peupe wanaanza kumkamata, kumzungushia damu ya Yesu. Bwana, namzungushia damu ya Yesu, inamzungushia damu ya Yesu, aje kwangu, inamuunganisha jina lake, anachukua jina la Kuyenga, anachangana la kwake, anaongea pale hivyo, inamteka, inamteka akili zake. Yaani alama inamtambulisha kwamba yeye ni nani na atendewe nini. Lakini mimi ukiniona hapa, hata nikija kwako kutembelea, wewe ni mama, una binti watatu hawajaolewa, unaona kama huyu mtumishi nimtendee nini? Kwa sababu huyu tayari ana wa kwake. Lakini akija kijana kama mtu mmoja hapa ambaye kidole chake cheupe, lazima uangalie vya kumtendea sawa sawa jinsi unavyomuona. Alama ile hana. Kwa hiyo unafanyaje sasa? Unawaachia muda wa kuzungumza kama vijana, usiwabane sana. Lakini nikija mimi utaniambia mtumishi, hebu ongea na vijana, hebu ongea na vijana, hebu ongea na hawa wasaidie. Hiyo unanipa jukumu, lakini akija kujenga umpi hilo jukumu. Hiyo unamchonganisha. Nini? Hebu sema alama. Sasa naongea kitu kwenye ulimwengu wa roho kina sensi kubwa kuliko ulimwengu wa mwili. Kuna watu ambao wanawekea alama kana kwamba ameshaolewa, kumbe hajaolewa. Kana kwamba ameshaoa. Watu wanakuona wanafikiri wewe ni mama wa familia, kumbe hamna. Alama inakutambulisha kwamba umeolewa. Na automatically mtu akija kwako tu, afya wewe tayari. Kumbe bado maskini upo kwenye maombi ya kufunga na una bahasha kwenye mkoba wako ya sadaka. Unamtafuta mtumishi ubandike akuombee. Lakini unaonekana kumbe kama vile tayari. Unajua hii alama inaweza ikawekwa kwa hiari au sio kwa hiari. Na ndio maana binti, kuwa makini sana. Ukiwa na kijana hajawa serious kukuoa, usikubali akuvalishe pete. Sasa shida mliona kwamba hata mmeenda kwenye nani tu, nivalishe basi, nivalishe basi. Anakuvalisha, anakuwekea alama. Hata ukivua inasomeka. Unashangaa watu wanakuja wanaondoka. Nimekutana na kesi hizi nyingi sana. Lakini kuna wengine wanavalishwa usiku. Mtu kalala tu anavalishwa pete chap. Kwenye ulimwengu wa roho inaonekana pete ndoa ipo. Mkianza kuomba unaona mtu vidole tayari vinaanza kutetemeka. Nini kimetokea? Amewekewa alama kama ameolewa, kumbe hajaolewa. Kama ameoa, kumbe hajaoa. Na kwa sababu ya alama hiyo anatambulishwa kwamba ye ni nani na inabidi atendewe nini. Kwa hiyo inabidi asalimiwe shikamoo na vijana wa rika lake. Ujue umeisha. Wale ndio kuambia dada mambo, si shikamoo. Sema oh, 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 hatari hiyo. Kila binti yako ameanza kusema shikamoo na vijana wa rika lake, ujue tayari hapo. Tafute mchungaji haraka sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema alama. Kwa alama sasa kwa kwenye ulimwengu wa mwili au ulimwengu wa roho, kuna zinazoonekana na zisizoonekana. Kuna wengine wamewekewa alama kwenye matumbo yao, wanaonekana tu kwamba huyu haruhusiwi kuzaa, mamiungu inafuatilia vile. Ngoja nikupe hapa jambo lingine la mwisho mwisho hapa. Kuna ukiwekea hii alama, ukiwekea hii alama, jambo la pili ambalo lingine hapa, ukiwekea hii alama, alama inaruhusu roho, maroho ya kufuatilia. Yaani kuna roho fuatilizi huwa zinafuatilia mtu mwenye alama. Zinafuatilia. Jana nilikwambia ukiona mtu tu ana nzi nyuma, ujue kuna hali ameifanya huko ndani. Kwa kuna roho zinakuwa, kwa sababu ukiwa na alama zitakufuata tu automatically. Zitakufuata tu. Yaani wachawi wakiingia kwenye mji, kwenye kijiji, lazima waanze na, kwa sababu una alama inayowatambulisha. Roho zinakufuatilia. Na ndio maana nakwambia hakuna wakala yeyote wa kuzimu ambaye atakupokea asikuwekee alama. Kama hata kuchanja atakupaka alama kwa dole gumba. Nisikie vizuri, kama hata kuchanja atakupaka alama kwa nini? Kwa dole gumba. Anakusugua kabisa, fingerprint inabaki kwenye paji la uso. Wewe unafikiri imefutika, imebaki. Kwa hiyo watapokuona popote, ile miungu, maroho machafu, hata yale yasiyokuhusu nayo yanakuja, wewe ni mali yao. Roho fuatilizi, roho fuatilizi, roho fuatilizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Na alama kama alama za chale sasa huwa ni Antena. Hebu sema antena. Zinavuta. Zinavuta maroho ya kipepo, zinavuta. Mtu aliye na chale rahisi sana kuvamiwa na roho zingine za giza. Mtu aliye na alama ya miungu yoyote rahisi sana kuvamiwa na maroho mengine. Kwa nini? Alama za miungu zinavuta maroho ya miungu. Kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19, yale mabishano kati ya Eliya na wale manabii Baali. Mnakumbuka wale waliosema tumzishe Mungu wa kweli ni yupi? Wakaweka kwamba watoe sadaka na waombe Mungu wa kweli ashuke na alambe ile sadaka kama moto. So unakumbuka eh? Wale manabii Baali walipotoa sadaka yao, walipoanza kuomba miungu yao, moto ulishuka au kushuka? Si haukushuka eh? Walifanyaje? Wakachukua viwembe wakaanza kujichanja. Hebu sema wakaanza kujichanja. Sasa kule kujichanja, walikuwa wanajichanja chale, maana chale zinavuta, yani network. Mtu mwenye chale anavuta miungu ishuke. Kwa wao walikuwa wanajichanja ili miungu yao ikiona chale itatambua kwamba hawa ni wa kwetu, inashuka. Lakini ngoma ilivyokuwa ikichungulia ikaona mwamba iliyo yuko pembeni, miungu inaogopa kushuka kwa sababu kuna mtu wa Mungu yuko pembeni pale. Lakini wale walikuwa wanafanya jambo wanaolijua kwamba chale zinavuta miungu, kwa walikuwa wanaongeza. Wale ambao wameishi vijijini kama kule kwetu, tunakumbuka redio ikianza kufanya sha sha haishiki, unafanyaje? Unavuta kale kaelia, unafunga na kawaya. Sasa wao kujichanja zile chale, walikuwa wanavuta waya, wanaongeza network, yeah, frequency ili miungu inase ishuke. Lakini ngoma ziligoma. Chale zinavuta network. Ukiwa na machale mengi kwenye mwili wako yanavuta network. Yaani hata ukiomba vipi, sometimes unaomba unaomba unaomba, ukilala unalala unakuta una ndoto chafu. Yaani ulikuwa umefunga kabisa, umefunga kabisa, umefunga kabisa. Leo niko mambo ya ufungo leo, na mfungo wa siku 7, siku ya 3 umefungulia na uji wa lishe. Yaani umesinzia kwenye kochi tu, unakuja kuamka umeshaharibika vibaya sana, ndoto chafu. Unaamka unasikia uchungu ka jamaa, na maombi haya kesho yake ufunge na kufunga. Maombi nimeacha sasa. Chale zinavuta, kama hujazishughulikia itakutesa sana. Mimi nakwambia, jana nilikwambia hapa, mimi nilikuwa nimegongo, mimi ni gongo chale, mimi ni gongo chale, mimi ni gongago chale. Na zilinisumbua nilipoanza maisha ya wokovu. Nilisumbuka, yani mimi unafunga, lakini kifunga ndio hali inazidi kuwa mbaya sana. Yaani chale zinanuka, miungu inafuatilia hatari, mapepo kila utapoenda. Na kuna watu ambao wanasingiziwa kwamba ni wachawi, lakini ukweli sio wachawi, lakini kwa sababu una alama watu wachawi wanaanza kukuchukua, wakutanguliza mbele, wakaenda kuloga na wewe, sababu yani wewe ni mali yao, unamilikiwa. Au wakachukua sura yako wakaivaa. Wanaua uhalali kwa sababu unachapa, wanatumia ule uhalali. Kwa unaposhughulikia haya mambo yaliyofanyika, alama zote kwenye mwili wako kwa njia ya kiganga na kichawi, uhalali unaondoka. Hakuna mchawi anagusa mwili wako. Ninakuombea katika jina la Yesu, siku ya leo Mungu akuwekee chapa yake kwenye uso wako, kwenye mikono yako, kwenye kila eneo la mwili wako. Mungu aiweke chapa yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Kama unaamini sema ninaamini katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana kuna watu ambao maisha yao yameharibika. Yaani hakuna mtu mwenye roho mbaya ofisini ambaye anaweza kukuacha wewe. Hujawahi kuona mtu mwenye roho mbaya lakini kuna wengine anawapenda. Lakini akifika kwako, yani lazima utendewe vibaya. Yaani kuna watu ambao maskini tangu akiwa mdogo maisha yake ni kukatiliwa tu. Ni kukatiliwa tu. Alikuwa ni binti akakatiliwa, ameolewa anakatiliwa, yupo kazini ni kukatiliwa. Yaani yeye ni mtu wa bahati mbaya, ni bahati mbaya. Kuna alama inayovuta roho za uharibifu kwenye maisha yako. Yaani uliwekewa alama ukiwa mdogo, kila mtu anayekuona anatamani akutendee mabaya, sio mema. Mpaka sasa mimi nikosea nini Mungu? Mbona kila mtu yani hata yani ukimwamini mtu lazima akutendee mabaya. Kila unayemwamini lazima akuumize. Kuna roho za uharibifu zinatenda kazi Kwa sababu kuna alama inayokutambulisha. Unashangaa tu yani matapeli hawapigi. Unajua kuna wengine hata kupigwa simu na tapeli hawajakupigiwa simu, lakini wewe kila ukiwa na hela nasikia tuma kwenye namba hii. Yaani wewe ndio wanakuona, wanajuaje? Kuna alama wameweka inatoa indicator kule kwao. Na tutaomba hapa, utakuja kuona baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaweka alama, kuna kitu wanaweka ndani yako. Wengine wanaweka kama kwa njia ya chakula, unamezeshwa kama chip. Unafahamu ile chip eh? Inawekwa ndani kama GPS. Kwa popote unapokuwa wanajua upo. Leo ukapata hela, kanalia kule tidi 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 tidi, tayari amepata. Okay, tupeleke tatizo. Iko imewekwa ndani. Kwa tunapofanya vita na miungu lazima kushughulikia mambo haya. Ninaomba usimame. Sio hata kusimama tu ni shida. Mtu kapunguziwa speed, yani hata kusimama, yani asimama yani oh Wakati alikuwa anasema mtumishi, mbona umalizi, ana hamu ya kwenda nyumbani, anaona usiku umeenda, lakini kuinuka yani ni go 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 go. Kidole cha speed kimekatwa. Hivyo hivyo hata kwenye biashara. Yaani kwenda mtu ana duka, dukani saa 6 ndio anafungua. Mama Manka, naomba mfagio wa kufagia. Saa 6 kwenye biashara. Umekatwa kidole cha speed ya biashara. Inua mikono yako juu. Sema, Mungu Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu na wala hakuna Mungu mwingine kama wewe. Haujawahi shindwa, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Tena tumekuimba, wewe ni mfinyanzi. Kilichoharibika unaweza kukifinyanga tena, unaweza kufinyanga tena. Jioni ya leo nimeinua mikono yangu kwako, ninajua wewe ni mfinyanzi na kila kilichoharibika unaweza kukifinyanga tena. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu Baba, ninaomba rehema. Ikiwa ni mimi mwenyewe nilijipeleka kwa waganga, nilijipeleka kwa wachawi, wakaniwekea alama, au kwa namna yoyote nilishiriki mimi mwenyewe kuingiza alama kwenye mwili wangu kwa njia ya zinaa, Mungu Baba, ninaomba unisamehe. Katikati ya ghadhabu yako, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema. Damu yako Yesu iliyomwagika msalabani kwa ajili yangu initakase mwili wangu, itakase na roho yangu. Ondoa kila alama niliyowekewa juu ya mwili wangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila uhalali uliopo kwenye maisha yangu niliyowekewa na miungu na ili nifuatilie, jioni ya leo ninaita damu ya Yesu, ninaita damu ya Yesu, ninaita damu ya Yesu, ninaita damu ya Yesu ipite kwenye mwili huu, ipite kwenye maisha yangu, ipite kwenye ndoa yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu ita tu damu ya Yesu, ita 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 damu ya Yesu. Ni damu ya Yesu pekee inayoweza kushughulikia hizo alama, inaweza kushughulikia hizo alama. Ni damu ya Yesu pekee, ni damu ya Yesu pekee, ni damu ya Yesu pekee. Ita damu ya Yesu ifanye vita, ita damu ya Yesu ifanye vita, ifanye vita. Pengine ulipelekwa na wazazi, pengine ulienda wewe mwenyewe kwa waganga. Ita damu, ita damu, ita damu, ita damu, ita damu, ita damu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Mwana wa Mungu, usinyamaze. Hii ni zamu yako ya kuita damu ya Yesu kwenye mwili wako, kwenye nafsi yako, kila eneo ambalo umewekewa chapa. Kuna wengine hapa wana chale, ita damu ya Yesu juu ya hizo chale, ita damu ya Yesu juu ya hizo chale. Ropo shakata ya mando rikanda rabakori ya bazonda. Na wewe kwenye TV ita damu ya Yesu, na kwenye redio ita damu ya Yesu. Ndio Nguvu za Bwana hazina mipaka. Raprosata randa rabakoria bazonda rikorobo sanda rabakoria rikanda rabakoria basiria mando rikanda rabokorobo sata rabrosata ya mando rikarabo sanda rabo ribrosikia narabakoriando sakata rabakorianda raba ringarabo sanda rabo sikarapopa zitaraba sataya rablosanda rabakorianda rinda rabakoria basonda ayanda rabakoria rikarabo sata yamanda rabakoria sata letekete rapo rakatarapa rokrosayanda rabakoria ragadagayada rikanda rabakaya zonda katayapa. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu kwenye mwili wako, kwa watoto wako, kwa mume wako, kwa mke wako. Rapo papa rapayapa. Umewekewa alama mgongoni, wameweka alama kifuani. Rakayamasata roprokoranara sekete satayapa sokataya randarabosa iyazotakayapa. Wameweka alama ili utendeo mabaya, ili utendeo mabaya. Miungu inakufuatilia mpaka mjini. Huko Ulaya miungu inakufuatilia kwa sababu una alama. Huko Dar es Salaam unaota upo kijijini, hiyo miungu inakufuatilia, inakufuatilia, inakufuatilia ili kurudisha nyuma. Ropro sakayamando rapa pa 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 rapa pa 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 pa. Inaona nguvu ya Mungu inapita. Kuna alama zinaondolewa, kuna alama zinaondolewa, kuna pete zinavuliwa, kuna cheni inavuliwa, kuna cheni inavuliwa, kuna alama inavuliwa. Hiyo alama kwenye kidole, hiyo alama mgongoni, hiyo alama miguuni, hiyo alama kifuani. Roprosa rakatayapa mantakatakatayapa ropopopoposa yantakarabashandarabakoli. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu kwenye kila eneo la mwili wake. Damu ya Yesu kwenye kila eneo la mwili wake, kwenye paji la uso, kwenye miguu yake, huko kifuani. Roprosa raprosa katatata rantakatayapa. Inapeleka damu ya Yesu kwenye paji la uso, napeleka damu ya Yesu kwenye paji la uso. Wamemwekea alama ya uharibifu kwenye uso wake, napeleka damu ya Yesu. Ndio hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo alama inaondolewa, hiyo alama inaondolewa, hiyo alama inaondolewa. Hizo chale za kwenye paji la uso, hizo chale za kwenye utosi, hizo chale za kwenye kidole gumba, wamechanja chale ili kuweka alama kwenye nyayo zake. Raplosatayapa rakarabashandarabakori. Ita damu, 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 ita damu ya Yesu, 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 ita damu ya Yesu. Ndio, ndio, ndio. Ita damu, ita damu, ita damu, ita damu, ita damu kwenye kila eneo la chale zako, eneo lolote ambalo umewekewa alama, umewekewa alama. Roprokayama rakataya zotakataya rapakarabosaka rikandarabakoria bazonda rikarabasaka yamando rukaramanda rabasikria zagayanda rabaka ragaya rogozagada raboka santakatagaya rapokotakada zagadayada raposataka rikandarabakoria basaya yenteketekata paya tatayata. Hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo alama ya uhalali, hiyo alama ya uhalali, hiyo alama ya uhalali, hiyo alama ya uhalali, hiyo alama ya kutendewa, hiyo alama ya kutendewa, hiyo alama ya kutendewa. Hajaolewa kwa sababu ya hiyo alama. Ninapeleka damu na moto, ninapeleka damu na moto, ninapeleka damu na moto, ninapeleka damu na moto. Hiyo alama ambayo inazuia elimu, raplosa yantakatakatayapa osa Yasatakayapa. Hebu omba mwana wa Mungu, usinyamaze. Haya ni maombi ya kujiombea mwenyewe. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Yesu. Mwambie Yesu, damu yako, damu yako iondoe kila alama iliyowekwa kwenye mwili wangu, alama ya chale, alama ya mchoro, alama ya DNA iliyoirithi kwa mama, alama ya ukoo, alama ya kijiji. Rapapapapapa rakatayata ragadagadaya reketeketaya sotakataya manta ropokotaya santa katarabasata rikandarabakoria zontaka satayata rakotazandaya endererebo sindarabaya zendere lolololobosa yamamamandolobosa yendarabababa. Ninaiona damu inapita, ninaona damu inapita. Kuna alama zinaondoka, kuna alama zinaondoka, kuna alama mikononi. Wameweka alama ili kupata taarifa za uchumi. Yabasata yamasataya yendelelebosa yamakoriandarabaserere rinarabakoria ragadagadaya rabagadaya ndarabaga yenteketekataya zokatagada ranatakaya dagaya lopokotagaya zonagadaya. Pika damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu kwenye alama. Alama kama iko nyumbani, ragadaga zonagadagaya yendegedegaya. Hizo alama za makovu ni kama uling'atwa na nyoka, walikwaruza mkwaruzo wakaweka alama. Elelebosatagaya landagadagaya sogagadaga. Hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita. Shughulikia hizo alama. Shogadagaya lagadagadaga ragadagayapa logodagasagada raprosagada. Hiyo alama kwenye kidole, hiyo pete kwenye kidole, hiyo pete kwenye kidole, hiyo saa mkononi, ragadagayaba shogodagayabagayada. Ninapeleka damu na Yesu kwa jina la Yesu. Zadagaya lalandaya osata plazotakayada, katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Bwana Yesu, asante kwa sababu uko hapa na nguvu zako zimedhihirika tena. Ninaomba e Bwana, operation yako ya kuondoa alama kwenye mili, kila alama zilizowekwa, kila alama, kila chapa iliyowekwa, chapa ya kizimu, chapa ya kuzimu, chapa ya miungu, alama ya uharibifu, kwa jina la Yesu, inaituma damu ya Yesu ipite kwenye mwili wake, kwenye hivyo vidole vyake vya miguuni, vya mikononi. Alivalishwa saa, kumbe ni alama. Alivalishwa pete, kumbe ni alama. Inapeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu. Ninafuta hiyo alama kwenye mwili wake katika jina la Yesu, na chapa ya Kristo Yesu iwe juu yake tangu leo, na akatendewe mema katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na watu wa Mungu tuseme amen.